Wengi katika Waislamu hilo hatuna habari nalo, na badala yake wengi wetu tunapenda kitonga, wengi wetu tunapenda mteremko, wengi wetu tunapenda dezo, wengi wetu tunasubiri nyama za Waturuki. Allahu akbar! Hii ndo sababu ya khutba yetu ya leo. Lakini swali, ndugu yangu Muislamu, nikuulize, hautaki wewe kutekeleza mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam? Hautaki wewe kutekeleza sunna ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Unaspendi malaki ya pesa na mamilioni ya pesa kwa mwaka mzima, unashindwa kumnunua mbuzi mmoja ukaingia katika orodha, katika faili la Allah, waliomfurahisha Allah siku ya Eid, waliomwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah siku ya Eid, waliojifananisha na Nabii Ibrahim alayhi salam na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama huwa haluna fi Eid al-Fitri wa zakati al-Fitri. Na hili pia linajitokeza mara kwa mara katika Eid al-Fitri. Subhanallah, wengi wetu hatujipangi, wengi wetu hatujipangi kwa ajili ya kutoa zakatul fitri, tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafathi wa tu'matan lilmasakin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, toeni zakatul fitri enyi Waislam, enyi wafungaji. Na sababu za kutolewa zakatul fitri ni mbili, na hikma zakatul fitri ni mbili. Utakaso, humtakasa mfungaji na funga yake kwa ujumla, lakini pia ni chakula na lishe kwa ajili ya maskini. Waislamu wa zama hizi aka wazee wa mteremko, wazee wa kitonga, wazee wa dezo, wazee wa bure bure, wengi wetu tuko hivyo, hatuko tayari hata kutafuta shilingi 6,250 za Kitanzania tukanunua mchele wa kilo 2.5, mchele wenye thamani ya shilingi 2,500. Piga hesabu, 2,500 mara mbili shilingi 5,000. Kilo 2.5 maana yake chukua 2,500 igawe mara mbili, utapata 2,250 kama sikosei. Total kuu, jumla kuu ya zakatul fitri ya Muislamu mmoja shilingi 6,250, ili funga yake ipande kwa Mola wake hali ya kuwa inang'aa, inameremeta. Hayuko tayari. Utasikia kumi la mwisho, wazee wa kitonga, wazee wa mteremko, wazee wa dezodezo wanaweka booking mapema, usinisahau zakatul fitri yangu. Zakatul fitri ya babu yako gani? Mbona na wewe unahusika? Mbona zakatul fitri hikma yake ni kumtakasa mfungaji na funga yake? Hutaki utakasike wewe? Hutaki funga yako itakasike wewe?
Hal kadhalika tukifika katika Eidul Adha, hata wale wenye uwezo wa kupata 150,000, 170,000, 180,000 hadi 200,000 potelea pote, wafanyabiashara wenye tamaa wa Vingunguti na maeneo mbalimbali wanawakomoa Waislamu katika kupandisha bidhaa wakati wa Eid, hasa Eidul Fitri na Eidul Adha. Utaona mbuzi wa shilingi 90,000 mpaka laki, laki na kumi, sasa anauzwa 200,000. Potelea pote, hata akiuzwa 300,000 kwa mwaka mzima unatoa 300,000 mara moja. Familia yako ifurahi, uingie katika orodha ya waliotekeleza mila ya Ibrahim baba wa tauhid, ukaingia katika orodha ya wale waliomuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hilo pia linatushinda. Waislamu, tusipende mteremko. Waislamu, tusipende dezodezo. Waislamu, tusipende kitonga, bali tujitahidi tuchinje katika Idi hii, Eidul Adha, na wala tusisubirie nyama za Waturuki. Na hapa niweke angalizo, si wapondi Waislamu wenzangu Waturuki, bali ninawapongeza kwa wanachokifanya, lakini mimi ninawalaumu Waislamu wenzangu wa Afrika ambao wanashindwa kujua thamani ya kichinjo, ili hali wana uwezo wa kuchinja mbuzi mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake, familia nzima mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Ukisema tuko wengi shekhe, huyo mbuzi mmoja atatafunwa na watoto tu, itakwisha. Si vibaya ukaongeza mbuzi wawili, watatu, watano, madama wasaa wako unakuruhusu na uwezo wako pia. Lakini sheria imesema kwa yule mwenye uwezo anawajibishwa mbuzi mmoja. Umejikuta mko wengi kweli kweli, ongeza mbuzi, hakuna tatizo katika hilo. Kwa hivyo basi, familia moja ni mbuzi mmoja, familia moja ni kondoo mmoja. Lakini tukija kwa mzee ngamia na ng'ombe, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake, familia saba washe ngamia mmoja na ng'ombe mmoja. Huu ndio Uislamu. Kama mnaona mbuzi mmoja hatoshi, vijana wafanya biashara chipukizi wa Kiislamu mlioanzisha biashara zenu ndogo ndogo na maduka yenu, na muomba Rahman aliyenyanyua mbingu pasina nguzo akunyanyueni na anyanyue biashara zenu. Kama uwezo huo mnao wa shilingi 200,000, chinja mbuzi kwa ajili ya Allah, na utasikia hivi mbele namna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea utukufu wa ibada ya kuchinja ndani ya siku ya Idi. Ndugu zangu Waislamu, tusipende siku zote tukawa ni wakupewa, bali ifike pahala nasi tuwe watoaji, bali ifike pahala nasi pia watoaji. Msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia, al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu siku zote ni kheri na ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko mkono wa chini. Nini maana yake? Mkono wa kutoa siku zote unakuwaga juu babu, na mkono wa kupokea siku zote Unakwaga chini babu. Mkono wa kutoa ni bora mbele ya Allah kuliko mkono wa kupokea. Na hapo nigeuze tena shilingi upande mwingine kwa wale Waislamu ambao hali zao ni dhaifu hal, ni dhaifu hal, hali zao ni mbaya, ni pangu pakavutia mchuzi, hawajui hata kula yao. Hao ikiwa kweli Allah anawashuhudilia hamuna uwezo huo, hizo pesa wekundu wa Msimbazi mnazisikia tu, basi msiwe na wasiwasi, sheria imewatendea haki. Wale wenye uwezo wameagizwa wakishachinja moja ya mafungu wakupeni nyinyi mafukara na maskini wa Kiislamu. Lakini ninachokikataa mimi, kila mmoja kujivua na ibada hizi, ibada ya zakatul fitri simo 6250 mtu anadai zinamshinda, ana smartphone, bando lake kwa mwezi 30,000, 40, 50 kwa mwezi, buku 6250 eti hana kwa mwaka mzima, ili aweze kutakasa funga yake. Njoo tena upande wa Idu al-Adha, udhiya, hata mbuzi mdogo wa 150,000 eti mtu hana, wakati anaspendi mwaka mzima malaki na mamilioni ya pesa. Wewe sio maskini wala fukara, wewe umezoea mteremko babu, umezoea kitonga babu, umezoea dezo babu. Amka babu, na wewe kuwa ni mwenye kuchinja kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Msikilize Allah katika Suratul Hajj aya nambari 34 anatuambiaje? Allah anatuambia walikulli ummatin ja'alna mansaka, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah, liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Na hakika kila umma tumewajalia kichinjo chao, kila umma tumewajalia ibada yao ya kuchinja ili kujikurubisha kwa Mola wao na ili wapate kutaja jina la Allah juu ya vile alivyowaruzuku kutokana na bahimatul an'am, yani wanyama wa mifugo, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Aya hii ya Qur'an imekwisha kata shauri, ndugu yangu, inatuambia kila umma tumewajalia kuwa na ibada ya kuchinja, na ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibada yetu kuu ya kuchinja ni katika Eidul Adha, ni katika Eidul Adha tashabbuhan, ili kujifananisha na Nabii Ibrahim alayhi salam, tashabbuhan bi Khalilillahi Ibrahim alayhi salam wa bihabibillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili kujifananisha na kipenzi cha Allah Nabii Ibrahim alayhi salam na kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ili kujifananisha na mahujaji. Mahujaji wote siku ya Eid wanachinja, na kuchinja ni sehemu ya kusihi kwa ibada yao ya hija. Kama hilo walikutoshi na kupeleka katika juzu amma, Sura ndogo kuliko sura zote, sura fupi kuliko sura zote, ambapo Allah anatuambia tusali salatul Eid al-Adha, tukishamaliza kusali tuchinje. Ni sura gani na imesema nini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kipi sasa alichokisema Allah? Ndugu yangu, tega masikio, niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Sura ndogo, sura fupi kuliko sura zote ndani ya Qur'an, unaisoma kila siku na Waislamu wote takriban wameihifadhi. Allah ndani yake anaagiza tukisha swali. Allah ndani yake anaagiza tukisha swali salatu Eid al-Adha tuchinje wanyama wetu. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi wewe Muhammad tumekupa mto maalum unaoitwa Kauthar, maji yake matamu kuliko asali, meupe kuliko maziwa. Atakayekunywa pafu moja tu hatosikia milele katika ummati wangu. Wengine wakasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi mno wewe Muhammad, fasalli lirabbika wanhar. Ulama tafsiri wakasema hivyo basi swali salatul Eid al-Adha kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje. Wanhar, na uchinje. Suala la kuchinja limetajwa ndani ya Qur'an, lakini angalieni maajabu ya Waislamu wa zama hizi. Angalieni Waislamu wa zama hizi, na kupeni mifano iliyo hai. Warabu wanasema wa bilmithal yattadihu almaqal, mifano hufanya maneno yawe wazi na sentesi ziwe wazi zaidi. Huyu Mzaramu mwenzangu huyu wa ukae mwenzangu huyu anayesema hana uwezo wa kuchinja, anasubiri nyama za dezo. Mnajua mara ngapi anachinja mwaka mzima kwa ajili ya mashaitani na marohani na majini na waganga na washirikina na watabiri na wachawi kwa ujumla. Unakwenda kwa yule anayeitwa mtaalam, unakwenda kwa yule anayeitwa mtaalam, anakwambia tiba yako ni kichinjo babu. Waukae mwenzangu asemi mimi basi bana, mimi ni fungu la kukosa, narudi zangu, mimi napata wapi uwezo wa kuchinja? Tamtolea wapi huyo mbuzi? Atakwenda kukopa. Tuna lugha zetu za mjini, kopa, nyang'anya, piga, ua, garagaza, mbuzi lazima patikane. Na tabaan anapatikana mbuzi wa shirki. Mbuzi wa shirki wanapatikana. Vipi sasa mbuzi wa haki hawapatikani? Vipi sasa mbuzi wa halali hawapatikani? Vipi sasa mbuzi wa Allah Hawapatikani. Vipi sasa mbuzi wa Nabii Ibrahim alayhi salam hawapatikani? Vipi sasa mbuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hawapatikani? Najiulize, kwa mwaka kafara ngapi ulizofanya za kishirikina na mbuzi wangapi uliowachinja? Lakini geuza shilingi upande wa pili, jogoo wangapi kwa mwaka uliowapeleka kwa waganga? Piga hesabu jogoo wale kwa mwaka mara ngapi? Ni sawa na mbuzi mmoja pengine. Ndio utakuja kuona sisi bado hatujafahamu falsafa ya kuchinja kwa ajili ya Allah, falsafa ya Idi hii ya kuchinja. Uwezo tunao, penye nia pana njia, tukitaka tunaweza. Mbona tunaweza kuchinja kwenye mengineyo, tunashindwa kuchinja kichinjo cha Nabii Ibrahim alayhi salam na cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kichinjo tulichoagizwa ndani ya Qur'ani tukufu. Twende katika sura ya 4, suratu Alma, twende katika sura ya 6, Suratul An'am, aya nambari 162. Msikilize Allah anasemaje. Allah anasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul, sema ewe Muhammad, inna salati, hakika ya sala yangu, wa nusuki, na kichinjo changu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni vya Allah mlezi wa walimwengu mzima. La sharika lah, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa hayo nimeamrishwa mimi Muhammad. Wa ana awwalul muslimin, na mimi Muhammad ndiyo muislamu wa awali kabisa, wa kwanza kabisa kuwa muislamu. Kama hilo halitoshi, pokea sasa hadithi nzito ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika sahihi yake kwa nambari 1493, na ameipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 3126 min hadithi Ummi al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Sikiliza simulizi, riwaya aliyotusimulia Bibi Aisha radhiyallahu anha. Bibi Aisha anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ma amila ibnu adama yawma an-nahri amalan ahabba ila Allah min hiraqati damin. Allahu akbar. Sikize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyokuambia. Bwana Mtume anatuambia mwanadamu hajapatapo kufanya amali nzuri zaidi, tukufu zaidi, kubwa zaidi, yenye kupendwa zaidi na Allah siku ya Idi ya kuchinja kuliko pale alipomwaga damu ya mnyama, yani kuliko kuchinja. Nini maana yake? Maana yake katika siku ya Eid hakuna amali ambayo Allah nambari 1 anaipenda siku ya Eid kuliko kuchinja. Kama hili halitoshi, sikiliza sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe uliohangaika ukadunduliza, wewe uliokubali kumega bajeti yako ili mradi uingie ndani ya orodha ya wachinjaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiza Bwana Mtume anasemaje, mbuzi wako hatoondoka patupu, mbuzi wako hatopotea patupu. Sikiliza sasa Mtume anavyotuambia. Mtume anasema wa innahu la yati yawma alqiyama, na huyu mnyama aliyechinjwa na huyu mbuzi wako, kondoo wako au ngamia wako au ng'ombe wako, kichinjo chako kitakuja siku ya Kiyama kikiwa kamili kabisa, biquruniha, kichinjo kitakuja na mapembe yake kamili. Wa adlafiha, kichinjo kitakuja na kwatu zake zote na kucha zake zote. Wa ash'ariha, kichinjo kitakuja na manyoa yake yote kamili kamili, ili kuwekwa katika mizani yako ya mema yako siku ya Kiyama. Subhanallah. Kisha Bwana Mtume anasema wa inna dama la yaqa'u min Allahi bimakanin qabla an yaqa'a 'ala al-ardi fatibu biha nafsa. Nakumbukeni, tambueni ya kuwa hiyo damu anapochinjwa huyo mnyama, hiyo damu kabla ya kudondoka katika michanga yenu ya duniani tayari imekwisha dondoka mbele ya Allah kwa thamani nzito, kwa fadhila nzito, kwa kheri nyingi na kwa baraka tele kabisa. Fatibu biha nafsa, basi furahieni kichinjo chenu. Ndugu Waislamu, Waislamu, nikiwa mwishoni mwa khutba yangu niwakumbushe hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad katika Musnad, hadithi nambari 8273, na ameipokea Imamu Ibn Majah kwa nambari 3125. Sikiliza ndugu yangu, pokea ndugu yangu, ndugu yangu wewe mwenye kuchungulia senti zako, bakhili wa mabakhili, chuma standadi, hutaki hata kuchomoa 200,000 ukaweza kumchinja mbuzi kwa ajili ya Allah siku ya Eid, na familia yako ikafurahi, majirani zako wakapata kitoweo, mafukara maskini ukawafurahisha siku ya Eid. Wewe kazi kuchungulia pesa zako hizi. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad anavyokukana, sikiliza Bwana Mtume Muhammad anavyokukataa katika hadithi hii aliyoipokea Imamu Abu Huraira. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man wajada sa'atan falam yudahi fala yaqrabanna musallana. Allahu akbar, Allahu akbar. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje, yule aliyepata wasaa wa kuchinja, yule ambaye Allah kampa wasaa wa kuchinja, anazo fedha, mzigo anao, mpunga anao, senti anazo, kisha akafanya ubakhili, akazembea, akapuuza na hakuchinja. Mtume anasema asinikurubie, asije katika musalla wetu, huwa hatumtaki. Bwana Mtume amekukataa wewe chuma standardi. Bwana Mtume amekukataa wewe bakhili wa mabakhili. Bwana Mtume amekukataa wewe mkono wa birika.
Bwana Mtume amekukataa wewe mwenye kutazama sana pesa zako, hauko tayari kumwaga damu ya mnyama siku ya Idi kwa ajili ya Allah. Mwenye wasaa na asichinje huyo, asitukurubie katika musalla wetu. Nini unataka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kukukataa? Nahitimisha khutba yangu kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, si kila mnyama anachinjwa. Udhiya, kichinjo, ndugu zangu, kina masharti na vigezo. Masharti na vigezo vya udhiya ni matatu. Sikiliza vizuri. Sharti la kwanza, huyu mnyama ambaye lazima atokane na aina nne ya wanyama, ama awe mbuzi au awe kondoo au awe ng'ombe au awe ngamia. Wazee wa kokoriko hamkubaliki hapo. Wazee wa kokoriko hamuna nafasi katika hili. Juzi tu, na wallah nimefunga leo, juzi tu kuna Muislamu kanitumia message katika Instagram, anasema shekhe, sina uwezo kabisa kabisa, naruhusiwa kumchinja kuku? Ndio natoa ujumbe sasa kwa Waislamu wote, kokoriko hana nafasi katika Idi hii. Ukichinja kuku wako hata 10, 20, hautoandikiwa thawabu kama vile umepata kuchinja katika Idi hii bali utaishia tu kufaidi nyama za kuku. Wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni hawa wanne Waislamu: mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia. Wanyama wawili, ngamia na ng'ombe, tunatakiwa tushee familia saba. Wanyama wawili, mbuzi na kondoo, familia moja moja, hakuna share. Sasa hawa wanyama ili wakubalike kuwa udhiya, sharti la kwanza lazima wafikie umri wa kisheria wa wao kutakiwa kuwa udhiya katika Eidul Adha. Usijiendee tu. Sikiliza sasa, kama mmeamua kumchinja ngamia familia aina saba, hakikisheni ngamia ana umri wa miaka 5, kuanzia miaka 5. Na kama ni ng'ombe lazima awe na umri kuanzia miaka 2. Na kama mbuzi lazima awe na umri wa mwaka mmoja, kuanzia mwaka mmoja. Na kama ni kondoo lazima awe ana nusu ya mwaka mmoja, bimaana miezi 6. Shekhe, umetupa kibarua. Umri wa watoto wangu sikumbuki, umri wa watoto wangu mimi sikumbuki, mpaka niulize kwa waifu, hivi huyu kazaliwa mwaka gani? Wanawake ndo wana kumbukumbu, mimi nitajuaje umri wa mnyama? Wauzaji wanajua mnyama huyu ana umri gani. Akikuchakachua huna dhima, udhiya yako imepokelewa na inakula kwake. Hilo ndugu zangu ni la kwanza. La pili, mnyama yule lazima akosekane na kasoro nne, lazima aepukane na aibu nne, kasoro nne. Kasoro ya kwanza kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-awra'u al-bayyinu awaruha, asiwe chongo. Lakini Mtume kaweka angalizo, asiwe chongo kiasi ambacho ule uchongo wake uko wazi. La kwanza. La pili, Bwana Mtume akasema walmaridatu albayyinu maraduha, asiwe mgonjwa kiasi ambacho hata asiyekuwa mfugaji anajua huyu mbuzi ni mgonjwa. Asiwe mgonjwa ugonjwa ulio wazi kabisa. Sharti la tatu, walarjau albayyinu dhalauha, na asiwe kilema, amevunjika mguu, kiwete, Lugha ya mjini, asiwe chiba anachechemea kiasi ambacho kilema chake cha mguu kiko wazi. Sharti la nne, walkasiratu allati la tunqi au walkasiratu allati la tanqi, asiwe amekonda kiasi ambacho hata hana mafuta. Sharti la mwisho ndugu zangu, udhiya yako lazima uchinje ndani ya muda wa kisheria. Uchinje ndani ya muda wa kisheria, na muda wa kisheria huanza mara baada ya kuswaliwa kwa salatul Eid na siku tatu za mbele. Wengi wanadhani kuchinja ni siku ya Eid peke yake. Kama Allah hajakupa riziki siku hiyo, ukaja kufumania riziki siku ya Eid tena mchana au usiku wa kuamkia Eid pili, unaambiwa bado hujachelewa. Ibada hii ina siku ya Eid na masiku matatu ya mbele ya ayamu tashriq. Ukichinja kabla ya Eid imekula kwako, haiwezi kuhesabiwa kuwa ni udhiya mbele ya Allah jalla fi ulah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, imethibiti kwake yeye mwenyewe akiwa ni mwenye kuchinja kama alivyopokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Kwa kuokoa muda, naomba mniwe radhi nisitaje hadithi nambari. Anas anasema dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbar. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja kondoo wawili weupe wenye mapembe mazuri, kawachinja kwa mkono wake. Wasamma, akasema bismillah, wakabbar, akasema Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechinja tena kondoo wawili. Riwaya nyingine inasema amechinja akasema, ya Rabbi, kondoo huyu ni kwa niaba yangu na familia yangu, na kondoo huyu nachinja na wachinjia umma wangu wote. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia aliyetia nia ya kuchinja, man kana lahu dhibhun yadhbahu fa idha uhilla hilalu dhilhijja fala ya'khudhanna min sha'rihi wala dhafrihi shay'a, yule ambaye ametia nia ya kuchinja mwezi wa Dhulhijja ukiandama tu, mfungo tatu ukiandama tu, asikate kucha zake, asikate nywele zake, nywele za kichwani, za mustache, za ndevu, popote pale asiguse katika nywele zake mpaka atakapochinja. Akichinja aende saloon akatengeneze nywele zake. Kwa nini? Kwa sababu Allah anataka akulipe malipo ya kichinjo kamili kabisa kwa idadi ya viungo vyako vyote. Umekata kucha, utalipwa idadi kwa viungo vya kucha, kucha fupi. Mtume anakutaka uwe na kucha ndefu ili upate malipo kamili kamili. Nywele zako umepiga upara pale, umekosa upande wa nywele, hautolipwa malipo kupitia kiungo cha nywele, lakini ziache ziote kwa muda wa siku 10 hizi. Ukimaliza kuchinja tu pale pale nenda kashevu na nenda kanyoe. Waislam, Waislam tuchinje, kwa sababu kuchinja ni sunna, kuchinja ni mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam. Waislam tuchinje, kuchinja ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislam siku zote tusiwe wenye kusubiria tu nyama za wafadhili, bali sisi pia tuwe wafadhili, sisi pia tuchinje.
Qur'ani imesema mkishachinja fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Aya nyingine ikasema fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal-mu'tar, muyagawe katika mafungu yafuatayo. Fungu la kwanza kuleni nyinyi, nyinyi ndio kwanza, kuleni nyinyi kwanza. Fungu la pili kawalisheni wale wenye shida na wale mafukara. Aya nyingine ikasema wapeni hata wale waliokinai na wale waliokata tamaa. Gaweni nyama kwa nguvu kwa Waislamu wote, hasa ambao hawakujaliwa siku hiyo kuchinja. Tuchinje Waislamu, tusipende dezo Waislamu, tusipende mteremko Waislamu, tusipende kitonga Waislamu, tusisubirie nyama za wenzetu Waislamu. Hum rijalun wa nahnu rijal, wao ni watu na sisi ni watu. Wao kama wana uwezo wa kuchinja, sisi kama tunaamua penye nia pana njia, tunaweza kuchinja. Namuomba Allah kwa utukufu wake na kwa rahma zake na baraka zake atufungulie milango ya riziki ummatu Muhammad. Allah, nakuomba kwa rahma zako na baraka zako tufungulie milango yote ya riziki. Allah, tufungulie milango yote ya kheri. Allah, tufungulie milango yote ya baraka. Allah, tufungulie milango yote ya kabul. Allah, tufungulie milango yote ya baraka. Allah, tufungulie milango yote ya utulivu. Turuzuku bighairi hisab, kwani hakuna anayeweza kuturuzuku bila ya hisabu wala ya idadi ila wewe. Tuwezeshe Waislamu tuweze kutoa na tuweze kuchinja katika Idi hii ya kuchinja, na tuweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid, wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah.